Hivi naanzaje kutania jamani? Eh? Ligi ndo kwanza mbichi hivi imeanza. Ujue sisi kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu ambacho kinaendelea katika timu yetu, na tumekuwa na wakati mzuri tangu msimu wa 2025 26 tangia umeanza tumekuwa na ule wakati mzuri. Mechi mbili za mwanzo tumecheza hatukupata matokeo rafiki. Unajua sisi tukisare tunaumia, lakini kuna wengine wakisare wao wanashangilia. Sio, unaelewa? Yaani sisi TRA United Sports Club, timu ya Watanzania, timu ya walipa kodi, tukisare tunaumia. Yaani Watanzania wote wanaumia. Lakini kuna timu zikisare wao wanapiga makofi, wanasema Mungu asante. Sasa sisi kusema ukweli tuliumia katika mechi mbili ambazo tumecheza dhidi ya Dodoma, lakini pia dhidi ya Pamba Jiji ambao tumepata katika michezo miwili, badala ya kuvuna pointi 6 sasa tukavuna pointi 2. Kwa hiyo kwetu sisi yale hayakuwa matokeo mazuri. Kwa hiyo sasa tumekuwa na nguvu nyingine tena, tunakuja kwenye ligi kivingine baada ya haya mapumziko ya kupisha kalenda ya FIFA ambao tunakwenda ukingoni hivi sasa, kwa maana najua ligi inarudi tarehe 17. Na sisi TRA United Sports Club tutakuwa na mchezo tarehe 22 dhidi ya Mashujaa na tutacheza katika uwanja wetu wa Machinjio. Tunazungumzia Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo huu muda tulimpa nafasi kocha pamoja na wachezaji ili kutengeneza sasa ule muunganiko mzuri ambao utakwenda kutupa sisi sasa matokeo. Nafikiri mmeona tumecheza mechi ya kirafiki dhidi ya Young Africans. Tumetoka bila bila, si ndio?
Hamjafurahia.
Na sisi hatukufurahia, tuliumia. Kwa sababu sisi ukumbuke kwamba kila tunapocheza sare, aidha ni mechi ya kirafiki au ni mechi ya ligi, tunaumia. Umeelewa? Yaani sisi tuliumia na wao wenyewe pia yani kwanza wao ndo walishangilia. Ile sare walishangilia kwa maana walikuwa wanajua hapa lolote inaweza likatokea. Lakini sasa sisi hapa kupitia ile mechi sasa ilitupa nafasi ya kuweza sasa kuangalia tuna mapungufu yapi, yale mapungufu ya mwanzo tumeyakava kwa kiasi gani, na sasa hivi tunapokwenda sasa kwenye mechi kuanza sasa safari yetu ya ubingwa, mechi dhidi ya Mashujaa, tunakwenda tukiwa na nguvu ipi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumeshaona mechi ya Mashujaa tunaingia nayo vipi, na mpaka sasa hivi tunajua kabisa kwamba tuna asilimia kubwa ya kuwa mabingwa. Hivi wewe fikiria leo hii TRA United Sports Club ikichukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara, wewe mwenyewe naamini utashangilia, si ndio? Utashangilia ushangilie? Wewe nakuuliza wewe, utashangilia ushangilie? Yaani TRA United Sports, usiogope. Hii ni timu ya Watanzania na wewe pia hii timu ni ya kwako. Hii ni timu ya walipa kodi na wewe pia ni mlipa kodi. Ndio nakuuliza, timu ya walipa kodi, timu ya Watanzania ikichukua ubingwa, wewe unashangilia ushangilie? Sema, acha kumwangalia mwenzako, unashangilia ushangilie? Kwani ukisema unashangilia, kwani ukisema unashangilia unaogopa?
Kwangu una kazi. Kwani hii timu ya taifa?
Ah, nini? Hii ni timu ya taifa, yaani ni Taifa Stars iliyochangamka hii.
Taifa hii.
TRA United Sports Club, timu ya Watanzania hii. Hii ni timu ya walipa kodi. Taifa Stars ni timu ya Watanzania wote. Umenielewa? Mimi, wewe na babu yangu na ndugu yangu na kila mmoja. Na hii pia ni kama timu ya taifa. Umeni? Yeah, yani kwamba hii ni timu ya taifa, yani taifa kabisa. Sasa nisikilize. Ikichukua bingwa unashangilia ushangilia? Unashangilia, si ndio? Timu ya TRA United Sports Club, timu ya Tanzania ikichukua ubingwa wa Tanzania wote lazima washangilie. Umenielewa sijui? Na lazima iwe kama sikukuu siku hiyo. Kwa hiyo ambacho napenda kuambia, maandalizi yamefanyika vizuri sana. Na tunamshukuru Mungu, wachezaji wetu wote wako vizuri, wana hari na wana morali. Hatuna mchezaji ambaye ana changamoto yoyote, na kila mmoja nafikiri mmekuja hapa mmeona kwenye mazoezi jinsi ambavyo walivyokuwa na furaha. Yes.
Umesema nitakupa pasi mama. Umesema kwamba mwaka huu mnakwenda kuwa mabingwa. Ukisema kuwa mabingwa TRA United Sports Club unatafasiri kwamba mtaziangusha Simba ambayo inaongoza ligi mpaka sasa, Yanga ambaye ni bingwa mtetezi, Azam na Singida ambao wapo kwenye nafasi zile nne za msimu uliopita. Umeona nini kwa hizo timu nne mpaka ukasema TRA inakwenda kuwa bingwa? Umeona udhaifu gani?
Hawana udhaifu. Ni timu nzuri kabisa. Wana wachezaji wazuri na wana wachezaji bora. Lakini linapokuja swala la timu ya Watanzania, hakuna wewe ni nani, hakuna wewe ni nani. Kwa sababu hata Watanzania wenyewe pia wanataka TRA United Sports Club ndo tuwe mabingwa wa hii ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara. Unajua kuna ule wakati mtu ukifika kuna namna lazima ufanye nini?
Lazima ukubali. Sawa, sio lazima ufe, lazima ukubali. By then swala la kifo hicho tunasema kabisa kwamba ni lazima, kwa sababu tumezaliwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kufa. Umeelewa? Yaani wewe kama wewe ni binadamu unapumua, umenielewa? La tarajia kabisa kwamba inawezekana ukifikisha miaka 70 kama maandiko yanavyosema kwa ndo mwisho wako. Lakini kama Mungu akisema wewe akupende kukupa heri zaidi mpaka miaka 80 unafanya nini? Unafika. Kwa hiyo swala hilo ni kitu ambacho hatuwezi kuliepuka. Ni sawa sawa na huwezi kukwepa kulipa kodi. Umeelewa? Yaani katika vitu ambavyo binadamu huwezi kukwepa. Huwezi kukwepa kifo, huwezi kukwepa kulipa kodi. Sawa?
Tatu, huwezi kuwepo kushangilia TRA.
Yes, pia ya umeelewa? Yaani una akili sana, nipe tano. Yaani una akili kupita maelezo. Umenielewa? Kwa hiyo katika yes, kwa hiyo katika hivyo vitu vyote hivyo vinatuhusu sisi Watanzania wenyewe, si ndio? Yaani vitu sisi Watanzania ambavyo vinafanya nini vinatuhusu. Kwa hiyo wewe usio na wasiwasi kusema kwamba mbona kuna fulani, kuna fulani, kuna Simba, kuna nani.
Kuna Yanga, kuna Simba, kuna Azam, kuna Singida.
Why TRA? TRA atakwenda kuwashangaza. Ukumbuke sisi hatupo kwenye ligi kwa bahati mbaya, na hatupo kwenye ligi kwa ajili ya kuongeza idadi ya timu.
Kwamba
Tupo kwenye ligi la kuambia kabisa kwamba sisi tunaufahamu mpira. Na uzuri ni kwamba TRA nzima, mamlaka ya mapato Tanzania TRA, tukianza na kamishina mkuu Yusuf Mwenda, anaujua mpira. Ukikaa naye yule, ukiwaambia historia, atakusimulia ni vilabu vingapi ambavyo yeye ameweza kuwa mwanzilishi. Umeelewa? Na yeye ndio mbeba maono ya kuwepo kwa hii TRA United Sports Club. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba hakuna kitu Tanzania hii TRA sisi tunashindwa. Hakuna.
Ulizungumza kwamba baada ya mchezo wenu na Yanga wao walifurahia sare, walifurahia wote akizipata
Hapo ndo umeamua kupashikilia. Hivi hata wao ukitoa sare na sisi huwezi kushangilia. Tuwashumu wewe sasa ndo timu ya mpira. Wewe utoe sare na TRA United Sports Club huwezi kushangilia? Si lazima ushangilie, lazima ushangilie.
tegemea, lakini hizi taarifa zikimfikia hali atashangaa.
Yaani lazima ushangilie kwa sababu umetoka sare na timu kubwa, umetoka sare na timu ya Watanzania. Unaelewa sijui? Ina maana unajua kabisa kwamba mimi hapa leo nilikuwa nakufa, mimi hapa leo nilikuwa napigwa. Na ndio maana hata kuna wakati walitamani wabadilishe hata jezi. Yaani jezi za TRA United Sports Club wavalishe wale, alafu wao tuvalishe sisi. Tukawaambia hapana, tuna mechi ya ligi. Ile mechi ya ligi ipo.
Mmewakimbiza vibaya.
Kwa hiyo sisi kwa kusema ukweli tunajivunia sana. Tuna timu nzuri mno. Umenielewa sijui? Yaani sisi tuna timu ya ushindani. Tuna benchi la ufundi la ushindani. Kwa hiyo mimi wale walionichora kibonzo wakiamia kwamba mimi nimelala usingizini eti hivi ninaota, jamani.
Kumbe umechorwa tena.
Mimi ile sijaota. Mimi ile nilikuwa nimeongea kabisa kwamba TRA tunachukua ubingwa. Mimi hiyo sio ndoto. Yaani ni kitu ambacho kuna mtu mmoja alichukua kombe la CECAFA. Ilimbidi aweke paredi.
Unamzungumza Hussein Sanza na Singida Big Stars.
Mimi sijui. Kuna mtu alichukua,
Mimi nasema umri unaogopa
Sasa
kwambia,
nini?
si ndio mabingwa
Si ndio hao
kuna mtu
lakini.
mabingwa?
alichukua kombe la nini? La CECAFA.
Singida hiyo.
Sawa?
Ndio.
Akafanya paredi. Ina maana yule alikuwa na ukame. Umeelewa?
Wewe TRA hauna ukame?
Yaani yule ana ukame. Kwa hiyo sasa na sisi TRA tuna ule uhitaji wa kuchukua kombe.
Una ukame. Sio ukame.
Tuna ile nia ya dhati kuchukua kombe. Umeelewa?
Hakuna ukame kwenu.
Sisi tuna timu ya staff TRA, sawa? Ishachukua makombe.
Ah, okay.
Sawa, ukienda kwenye ofisi ya timu pale unakuta kuna makombe ambayo TRA staff walishafanya nini? Walishabeba. Kwa hiyo sisi tukichukua kombe la ligi ya NBC Soka Tanzania Bara tunakwenda kuongeza makombe ya TRA.
Ah, nyinyi
Nimeona juzi umesema wewe ndio msemaji pekee ambaye una ofisi pale Posta. Baada ya sasa hivi kuja TRA, inawezekana pia ndio msemaji mkubwa zaidi.
Mimi yani niseme kwamba mimi nishawaambia kwanza mimi ndo rais wa wasemaji wa vilabu vyote barani Afrika.
President.
Okay.
Ushanielewa eh?
Okay.
Lady President ndo mimi hapa. Umeelewa eh?
Ndio.
Kwa sababu ukizungumzia TRA United Sports Club unazungumzia timu ya Watanzania. Unazungumzia timu ya walipa kodi. Umeshanielewa eh? Sawa? Na sisi tuna kodi za hapa na kodi za kimataifa pia. Kwa hiyo ndio maana nimekwambia mimi ndo rais wa wasemaji wa vilabu vyote katika ukanda huu wa Afrika.
Kuna wengine wanaweza wakakataa,
Mimi ndo rais wao. Sawa eh? Lakini pia ni mimi, lakini nini?
kuna makomando, kuna wenye vichwa wasemaji
Yaani nimeshakwambia achana mwenyekiti, achana na katibu, achana na mhasibu.
hadi komando.
Mimi ndo rais. Sawa eh?
Wakubali wakatae hiyo.
Yaani huyo komando mwenyewe yuko chini yangu.
Ah, kwa Mediali ni komando wako wewe rais au?
Mwenyekiti naye yuko chini yangu. Yani wako, yani wewe wale wananilinda mimi.
Ah, okay.
Umeshanielewa? Yani wale sasa hivi wanakaa wanafikiria Christina Mwagala, semaji la walipa kodi, Madam President wa vilabu vyote, anazungumza nini? Umenielewa sijui?
Pata uzuri.
Wanafanya nini? Wanafikiria. Halafu mimi ndio semaji ambao lina ofisi Posta. Wengine wana ofisi wapi? Jangwani. Wengine wana ofisi Kariakoo, wengine wana ofisi wapi? Singida, wengine wana ofisi Mwenge. Umeelewa sio? Kwa hiyo hapo ndo tunapokuja kuweka ule utofauti.
Tina, mechi mbili zijazo baada ya sasa, kuna Mashujaa, kuna Simba Sports hapo mbele tarehe 30. Tuambie sasa nyinyi, wewe kama msemaji umejiandaje kuelekea mchezo huu?
Kusema ukweli tumejiandaa vizuri. Ndio maana hata asubuhi mmefika hapa mmekuta wachezaji walikuwa wanafanya nini? Mazoezi. Na walikuwa wanajiandaa kwa sababu tuna mechi mbili kwa mwezi huu wa 10. Tuna mechi tarehe 22 dhidi ya Mashujaa, tunazitaka pointi 3. Tuna mechi tarehe 30 dhidi ya Simba Sports Club kama ratiba haijabadilika. Sawa eh? Lakini hata kama ratiba ingebadilika ingekuwa mwakani. Mwisho wa siku lazima tufanye nini? Lazima tucheze nao, lazima tuokote. Umeelewa eh? Yaani lazima tucheze nao na lazima tuokote.
Kumbe Simba wanaokoto lenu.
Kwa hiyo yani lazima tuokote na lazima tucheze nao. Kwa mimi ninachopenda kuwaambia Watanzania sasa hivi tuwe tayari kwa ajili ya mwezi huu wa 10. Huu mwezi wa 10 una matukio mengi makubwa. Sawa eh? Tunaanza na mechi yetu dhidi ya Mashujaa. Tuna tarehe 29 uchaguzi. Kwa hiyo tunatoka kupiga kura tarehe 29, tarehe 30 tunampiga Simba.
Hebu zungumza na mashabiki dunia nzima wa TRA na uwatie moyo na nguvu na maombi yasipungue.
TRA. Yani Watanzania wote, kwa sababu tukizungumza TRA United Sports Club tunazungumzia Watanzania wote. Tunazungumzia walipa kodi wote. Kwa hiyo nipende kuzungumza na Watanzania wote kwamba wasiwe na wasiwasi. Wasiwe na wasiwasi. Sasa hivi kama mtu ana suti aliyeishona, anataka kushona suti mwezi wa 12 kwa ajili ya Christmas na mwaka mpya, aongeze kipimo. Yaani kama sasa hivi ana kilo 10, basi aongeze kipimo cha mita 5. Kwa sababu inaweza kafika mwezi wa 12 umeshona suti, sasa hivi mwezi wa 10 tubakiza mwezi mmoja almost na nusu tuweze kumaliza mwaka, Mungu atufikishe salama. Kwa hiyo sasa hivi unaposhona nguo yako, shona nguo jiwekee space. Kwa sababu mpaka tunakwenda kwenye break, sisi tutakuwa tunaongoza ligi. Yaani mpaka tunakwenda kwenye break ile kupisha kombe la Mapinduzi, ile Januari tunakwenda kwenye mapumziko pale. TRA United Sports Club tutakuwa tunaongoza ligi. Kwa hiyo sasa pale ndio muda ule wa kula Krismasi, wa kula mwaka mpya. Kwa sasa kama wewe suti umeshona, unatakiwa kuongeza size kidogo ili ikifika siku ya mwaka mpya basi suti sikubane na wakati umeshashona suti mpya. Kwa hiyo kingine napenda kuwaambia Watanzania wenzangu, tuendelee kulipa kodi kwa maendeleo ya nchi yetu, kwa sababu tunapolipa kodi tunaleta maendeleo katika nchi yetu. Maendeleo yote ambayo tunayaona ni kwa sababu yanatokana na kodi zetu ambazo tunazilipa. Kwa hiyo sisi kauli mbiu yetu TRA United Sports Club tunasema kwamba kodi yetu maendeleo yetu, kama ambavyo t-shirt ilivyoandikwa, kodi yetu maendeleo yetu. Na ukinunua kumbuka kudai risiti, na ukiuza kumbuka kutoa risiti, kwa sababu ndani ya risiti ndiyo kuna kodi yako wewe, au ndio kuna kodi ambayo inaleta maendeleo katika nchi yetu. Otherwise, kingine ninachopenda kuambia Watanzania, ubingwa ni wa kwetu. Tarehe 22 tunachukua pointi dhidi ya Mashujaa. Tunajua mechi ni ngumu, na ukiangalia Mashujaa amepata ushindi katika mechi zake ambazo amecheza. Kwa hiyo hatuendi kama mechi nyepesi, tunakwenda kama mechi ngumu, mechi yenye ushindani, lakini mwisho wa siku mapigo na mwendo lazima tuwaambie huku kuna pira kodi, pira mapato, pira risiti, pira makadirio. Lakini pia tarehe 30 lazima tuokote. Yaani lazima tuokote tarehe 30. Lazima tuokote, lakini pia tunaupiga mpira mwingi.